Pendwa mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yetu ya U Mwendo Gani Nyumbani, mimi ni Mchungaji Kapange ninayepatikana mkoani Njombe. Ninakukaribisha katika mfululizo wa mada zetu za unabii wa Biblia, ambapo tumekuwa tukiangalia kwa kina juu ya unabii wa Daniel pamoja na ufunuo wa Yohana. Kama ni mara yako ya kwanza kukutana na mfululizo wa masomo haya, basi nipende kukualika, angalia kipengele kilichoandikwa subscribe, bonyeza hapo. Hii itakufanya wewe uwe miongoni mwa watu ambao watapata video kila mara nitakapokuwa nikiposti. Karibu sana leo ambapo tunaendelea kutoka pale tulipoishia wakati uliopita, tunaendelea tena na kipengele kingine. Pengine nikukumbushe tu ya kwamba wakati uliopita tuliangalia sana juu ya Danieli 2 na lile fungu la 44, mahali ambapo pameandikwa hivi katika neno la Bwana, Danieli 2 na lile fungu la 44. Danieli 2:44. Neno la Bwana linasema hivi: na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele. Kwa mpendwa mtazamaji na msikilizaji, wakati uliopita tulikuwa tumetazama kwa kirefu zaidi juu ya fungu hilo, na tulijifunza ya kwamba unabii ulikuwa unaelekeza hapa mataifa ya Ulaya, hao wanaoitwa wafalme hao. Tulijifunza ya kwamba ni mataifa ambayo leo yanaunda bara la Ulaya, na unabii ulikuwa unaelekeza sasa kwamba ufalme wa Mungu usingerudi kabla Ulaya haijakuwepo, kwa maana ya kwamba Ulaya ya leo zamani ilikuwa inaitwa himaya ya Kirumi au ilikuwa inaitwa dola ya Kirumi, na dola hiyo ilikuwa imeungana kutengeneza ufalme mmoja. Unabii ulitabiri ya kwamba baadaye, baada ya miaka mingi kupita, kila ambacho kiliitwa Rumi iliyoungana, yani United Kingdom, ingekuja kuvunjika baadaye katika siku za baadaye, ingetengeneza mataifa mengi ambayo leo tunayafahamu kama mataifa yanayounda Umoja wa Ulaya, yani Europe. Kwa hiyo unabii ulikuwa unaelekeza kwamba Yesu asingerudi mpaka bara la Ulaya limefanyika. Sasa leo tena Mungu anatupa ujumbe. Hatutatoka mbali sana kutoka katika Danieli 2 fungu la 44. Tutajikita mahali fulani hapo. Tutaangalia maisha katikati ya kile kinachoitwa siku za wafalme hao kuelekea kile kinachoitwa ufalme wa Mungu utasimama. Kwa hiyo kuanzia siku za wafalme hao, kuanzia wafalme hao kwenda kwa ufalme wa Mungu kusimama. Hapo katikati ndipo ambapo tutajikita kupatazama, kupangalia taratibu katika siku ya leo. Nikuombe fuatana nami kwa kila kipengele. Mungu anao ujumbe mahususi. Mungu ana mpango na wewe msikilizaji. Fuatilia kwa upendo, fuatilia kwa roho iliyokunjuka. Mungu anao ujumbe kwa kizazi chetu. Mungu anao ujumbe kwako wewe. Fuatilia pamoja nami. Ninaamini utajifunza siri nyingi za Biblia zinazohusu wakati ujao. Sasa tukitazama muda uliopo katikati ya kile kinachoitwa wafalme hao, yani bara la Ulaya kama tunavyoliona leo, muda uliopo katikati ya Ulaya kama tunavyoiona leo kuelekea kwenye ufalme wa Mungu utakaposimama. Hapa katikati twawezaje kujua ishara? Twawezaje kujua alama mahususi kabisa ambazo zinatuelekeza kwamba sasa tunakaribia kuingia katika umilele? Je, ni mambo gani twaweza kuyang'amua? Ni vitu gani twaweza kuvijua? Fuatana pamoja nami katika somo hili. Unajua mtazamaji na msikilizaji, kutokana na umbali ambao Rumi imetawala, kumbuka ya kwamba katika somo lililopita tulijifunza ya kwamba Rumi ilianza kuitawala dunia baada ya kuiangusha dola ya Uyunani panapo mwaka wa 168 kabla Kristo hajazaliwa. Kisha miaka ikaendelea kupungua mpaka ilipoingia katika historia ya Anno Domini au baada ya kuzaliwa kwa Kristo. Rumi ikaenda mpaka mwaka wa 476 ikiwa ni Rumi iliyoungana, United Kingdom. Lakini baadaye ikabadilika katika mfumo wake wa utawala kutoka katika utawala ulioungana, Rumi ikawa ni Rumi iliyogawanyika, ambapo jambo hilo liliwakilishwa na vidole vya miguu ya ile sanamu ya Nebukadreza. Na katika sanamu hiyo vidole vilionekana kwamba nusu vilikuwa ni chuma na nusu ilikuwa ni udongo. Hii ilikuwa ni ishara ya kwamba Rumi baada ya kuvunjika ingekuwa baadhi ya falme ndogo ndogo, yani sub kingdoms, zingekuwa na nguvu na zingine zingekuwa dhaifu. Sasa ukiangalia Rumi kutoka sehemu ya kwanza kuja sehemu ya pili ikiwa imevunjika ni karibu miaka 2200. Na historia ilikuwa inaonyesha kwamba baada ya hapo ilikuwa ni ujio wa jiwe kuja kuipiga sanamu, yani kuja kwa ufalme wa Mungu katika dunia hii. Sasa ikiwa pamekuwa na umbali mrefu kiasi hicho, miaka 2200, wengi wameingia katika mtego wa kutoamini kwamba Yesu atarudi katika dunia hii, kwa sababu miaka imeonekana imepita mingi mno. Na kimsingi miaka 2200 sio mchezo. Karibu miaka 2200. Hiyo miaka sio mchezo, ni mingi mno. Yesu hajarudi. Sasa tunatazama hivi unabii unatuonesha nini juu ya jambo hili? Lakini unajua mtazamaji na msikilizaji, kitendo cha kupita miaka mingi hivyo na Yesu hajarudi, tangu Rumi ilipotawala na Yesu hajarudi miaka 2200, unajua jambo hilo lilitabiriwa katika sanamu hiyo hiyo. Inawezekana haulioni jibu, lakini mimi binafsi jibu ninaliona kutokana na hiyo sanamu. Ngoja nikwambie kitu. Kuanzia kichwa, unapokuja kifua, unapokuja tumbo, madini yalijigawa katika sehemu hizo tatu nilizozitaja. Na kisha unakuja kwenye miguu. Yaani kichwa kilikuwa ni dhahabu, kifua na mikono ilikuwa ni madini ya fedha, tumbo na kiuno ilikuwa ni madini ya shaba, na kisha miguu ilikuwa ni madini ya chuma, kwenda kwenye nyayo kule ambako nusu ilikuwa chuma na nusu ilikuwa udongo. Sasa je, haulioni jibu katika sanamu hiyo? Tafsiri ni hii: kuanzia kichwa mpaka kiuno, ambapo katika urefu wa mwili wa mwanadamu panakaribiana na urefu wa miguu. Lakini kuanzia kichwa mpaka kiuno, unabii ulikuwa unasema hapo pangekuwa na falme tatu. Yaani kwa maana ya kwamba kichwa kingewakilisha ufalme namba 1, halafu kifua na mikono madini ya fedha, hivyo vingewakilisha ufalme namba 2, halafu tumbo na kiuno vingewakilisha ufalme namba 3, na kisha miguu yote peke yake ingewakilisha ufalme namba 4. Sasa je, haulioni jibu? Kumbe ukiangalia dhahabu kichwa, ufalme wa Babeli, alafu kaja kifua pamoja na mikono ya fedha, Umedi na Waajemi, alafu ukaja tumbo na kiuno, dola ya Uyunani. Tayari sehemu hiyo ambayo inataka kuwa fupi na miguu hiyo tayari iliwakilisha sehemu tatu au iliwakilisha falme tatu. Hapo unazungumza tayari kuanzia mwaka wa 606 kabla Kristo hajazaliwa mpaka mwaka wa 168 kabla Kristo hajazaliwa. Kwa hiyo tayari hapo hiyo sehemu ambayo inataka kufanana urefu wake na miguu ilikuwa imewakilisha falme tatu. Lakini miguu peke yake ilikuwa imewakilisha ufalme mmoja tu wa Kirumi, lakini katika sehemu zake mbili, yaani Rumi ikiwa imeungana na hatimaye Rumi ikiwa imegawanyika. Kwa hiyo ni sahihi juu ya ufalme wa Kirumi kudumu kwa muda mrefu kwa sababu miguu yote iliwakilisha ufalme wa Kirumi, lakini katika sehemu zake A na B. Sasa swali la kujiuliza, ikiwa Rumi imedumu karibu miaka 2200, bado kidogo tu kufika miaka 2200, ni karibu miaka 2100 kama na 92 hivi. Sasa swali ni hili, Rumi itaendelea kutawala miaka mamilenia mbele au makarne kadhaa mbele kabla Yesu hajarudi katika dunia hii, Ni jambo ambalo tunahitaji kulitazama katika somo hili la leo. Mtazamaji na msikilizaji, Yesu, manabii pamoja na mitume walieleza matukio mbalimbali ambayo hayo yalikuwa ni matukio ya katikati ya wafalme hao na kusimama kwa ufalme wa Mungu, lakini hasa walijikita kueleza matukio ambayo ni ishara yanayoelekeza juu ya kusimama kwa ufalme wa Mungu katika dunia hii. Kwa hiyo walieleza juu ya matukio yaliyo karibu na umilele. Hebu tutazame mambo kadhaa ambayo waliyaona. Tutakwenda jambo moja mpaka jambo jingine mpaka ambapo Mungu atakuwa amekusudia tukomee hapo katika siku hii ya leo. Jambo la kwanza, walitazama hali ya maisha katika ulimwengu wa kisiasa. Waliangalia hali ya kisiasa katika dunia hii, hali ambayo ingekuwa inatuelekeza jirani zaidi na umilele. Jambo la kwanza, waliona ya kwamba dunia ingekuwa katika hali ya kurundika silaha, kuzalisha silaha, ukatili, vita na kujiandaa kwa vita. Hebu angalia kitabu cha Luka 21 fungu la 9 na lile fungu la 10. Kitabu cha Luka 21, msikilizaji na mtazamaji, Luka 21 fungu lile la 9 na lile fungu la 10. Neno la Bwana linasema hivi: nanyi mtakaposikia habari za vita na fitina, msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia kwanza, lakini ule mwisho hauji upesi. Kisha aliwaambia, taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Mtazamaji na msikilizaji, Yesu Kristo ndiye aliyetoa hotuba hii ambayo iliandikwa na Daktari Luka. Jambo la kwanza katika ulimwengu wa kisiasa, matukio ambayo yangetuelekeza kuelekea katika umilele, yani kusimama kwa ufalme wa Mungu katika sayari yetu au katika universe, katika malimwengu yote, ilikuwa ni tishio la kutokuwepo kwa amani na usalama katika dunia yetu. Aliona ya kwamba mataifa mengi yangekuwa yanajiandaa kwa vita, yani taifa moja likijiandaa kupigana na taifa jingine. Aliona kutokuwepo kwa amani katika dunia yetu, na haya mambo tunayaona katika ulimwengu wetu. Leo tunaiona vita inayoendelea kati ya Urusi na Ukraini. Ni muda mrefu sasa, vita bado inaendelea na hakuna dalili za kumalizika kwa vita hiyo. Tunaona tishio juu ya vita vya Israeli na Irani. Tunaona jinsi ya ulimwengu wa magharibi usivyokuwa katika utulivu na ulimwengu wa Kiarabu, yani ulimwengu wa kati. Lakini tunaona ghasia juu ya mashariki ya mbali, nchi za Korea ya Kaskazini, jinsi ambavyo zinatengeneza silaha, vinu vya kutosha vya silaha za nyuklia. Tunaona mataifa mengi yanarutubisha nyuklia. Hii yote ni kutokuwepo kwa usalama katika sayari yetu. Lakini je, unaona jinsi mataifa ambavyo yanatumia bajeti kubwa katika jeshi na ulinzi, na huku mamia ya watu wakiachwa kufa njaa, wakiachwa kuhangaika. Unaona sehemu nyingi watu wanakosa huduma, huduma za kijamii hakuna, lakini mataifa yako bize kwa ajili ya kutengeneza, kuagiza, kununua vifaru, kununua ndege za kijeshi, kununua silaha anuai. Haya yanaashiria nini? Tupo karibu na umilele. Nyumbani kwetu ni karibu kuliko juzi, kuliko jana. Mambo haya mimi binafsi ninayaona na Mungu ameyafunua katika ulimwengu wetu, na atakaye na aone sasa, na aaminie na aamini sasa ya kwamba tunaishi katika kingo za umilele. Dunia yetu inafikia mwisho. Je, unayaona mambo haya jinsi yanavyotokea katika sayari yetu? Vita, silaha aina mbalimbali. Haya yote yanaashiria nini? Yesu yu karibu, tena yu mlangoni. Hebu angalia juu ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Angalia Sudani, angalia Libya, angalia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, vikundi vya waasi M23, angalia vikundi vya ISIS.
Angalia vikundi vya Al-Qaeda, angalia vikundi vya Al-Shababu. Haya yote yanaashiria nini? Yu karibu, tena yu mlangoni. Leo mataifa yanatuma wawakilishi ili waende wakakae pamoja waweze kujadili juu ya amani ya dunia. Lakini jambo la kushangaza, mtazamaji na msikilizaji, ni kwamba wale wawakilishi ambao wanakuwa wamehudhuria kwenye vikao nyumbani, mataifa yao yanachokuwa yanakifanya, yana stockpile their arsenals and drill their armies for war. Kwa nini? Yaani wakati wanakaa kwenye kikao nyumbani kule, kinachoendelea ni kuendelea kukusanya silaha pamoja na kuendelea kutengeneza silaha nyingi, pamoja na kusambaza majeshi, kuyatuma katika maeneo mbalimbali katika dunia yetu. Manake nini hii? Yesu anarudi upesi, hivi karibuni tutamuona. Lakini Paulo aliandika hivi kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na lile fungu la 3. Wathesalonike wa kwanza lile fungu sura ya 5 na lile fungu la 3, anasema, wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu mjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Kwa mtazamaji na msikilizaji, wakati wanajaribu kukaa, wanatangaza kwamba sasa kuna amani, angalau dunia itatulia kidogo. Mwisho wa yote ni kwamba inakuwa ni uharibifu. Mwisho wa kikao inakuwa ni mwanzo tena wa vurugu zingine mbele yake. Tunaishi katika siku za mwisho. Jambo la pili ambalo manabii, mitume na Yesu Kristo alizungumza juu ya wakati katikati ya wafalme hao na ufalme wa Mungu kusimama ni hali ya maisha katika ulimwengu wa kijamii, social world. Hebu tazama kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 na lile fungu la kwanza mpaka lile fungu la 5, mtazamaji na msikilizaji. Timotheo wa pili sura ya 3 fungu la kwanza na lile fungu la pili, la tatu na la nne na la tano. Neno la Bwana linasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Mtazamaji na msikilizaji wangu, leo tupo katika siku za mwisho. Karibu Yesu anarudi. Je, unaona jinsi ambavyo ulimwengu uko bize kwenye kula na kunywa? Unaona jinsi ambavyo watu wako bize na michezo? Leo hakuna dini ambayo inaabudiwa na wanaume na wanawake, wazee kwa vijana, kama dini ya michezo. Leo kukiwa na mechi katika dunia yetu, ulimwengu wote unasimama. Lakini kukiwa na hoja za msingi za kujadili mambo yanayohusu mustakabali wetu juu ya kukaa na Yesu atakaporudi, watu wanaona kama ni kupoteza muda, na wengine wanaona kana kwamba ni mambo ya kishamba yaliyopitwa na wakati. Lakini hebu tazama mashindano kama ya UEFA, mashindano ya kombe la dunia, mashindano ya kombe la Afrika, mashindano katika nchi yetu. Kila nchi mashindano kwenye nchi yao, watu wako bize michezo. Angalia sherehe, angalia masumbufu ya maisha haya. Yote haya yanaashiria nini? Yesu alisema mtakapoyaona hayo msione kama tu ni ulimwengu umechangamka, ulimwengu umekuwa civilized. Hapana. Yesu alisema jueni ya kwamba ufalme wake uko karibu kusimama katika dunia yetu. Angalia kitabu cha Luka sura ya 17 na ile fungu la 26 mpaka 30. Kitabu cha Luka sura ya 17, nitaanzia lile fungu la 26 mpaka fungu la 30. Neno la Bwana linasema, na zaidi ya hayo kati yetu Kumradhi, Luka 17:26 mpaka 30 anasema, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kibiriti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa mwana wa Adamu. Mtazamaji wangu, hili ni jambo jingine tena. Biblia inasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu, walikuwa wakifanya nini? Tazama, walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, walikuwa wakipanda na kujenga, walikuwa wakinunua na kuuza, mpaka siku ile Nuhu alipoingia katika safina, au Lutu alipoihama Sodoma, wasijue. Ndivyo itakavyokuwa atakapokuja mwana wa Adamu katika dunia hii. Yesu anakuja upesi. Mambo haya tunayaona. Unajua hakuna dhambi kwenye kula na kunywa. Mpaji ama mtoaji wa zawadi ya kula na kunywa ni Mungu mwenyewe. Alitoa hivyo tangu kwa wazazi wetu pale katika bustani ya Edeni. Lakini kwa nini anayataja mambo haya kama ishara ya wakati wa mwisho? Ni kwa sababu watu wanafanya mambo hayo bila kujali kanuni inayoongoza kula na kunywa. Leo watu wanasema kula unavyojisikia, kula kila kitu, kunywa kila kitu. Watu wanakwambia eat, drink, be merry. Na wengine wanaongeza wanasema tomorrow we die, yaani kula, kunywa, kesho tutakufa. Wengine wanasema eat, drink, be merry, yaani kula, kunywa, jifurahishe mwenyewe, maisha ni mafupi. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, hizi zote anasa hizi zinatuandaa kwa ajili ya mwisho. Ni tangazo, ni kengele ambayo inagonga kwetu wakaji wa dunia hii kwamba si mbali Yesu ataonekana akirudi mawinguni, si kama mwanakondoo aliyechinjwa, bali kama simba wa kabila la Yuda anayekuja na kisasi, kurudisha kisasi kwa wale waliomkataa. Kwa leo mambo haya tunayatazama yakienda kwa kasi mno kuliko kawaida. Lakini Yesu alisema, jiangalieni mioyo yenu isijikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, na siku ile ikawajia kama mtego unasavyo. Lakini katikati ya mambo hayo, angalia uadui miongoni mwa familia. Haya yote ni maadili katika dunia yetu. Wazazi hawapatani na watoto wao, mtoto hapatani na wazazi wake. Wengine hata walishazilana, walishaachana muda mrefu. Tunakwenda wapi? Kitabu cha Marko sura ya 13 fungu la 12, Yesu alizungumza maneno hayo. Marko sura ya 13 na lile fungu la 12, neno la Bwana linasema hivi: na ndugu atamsaliti ndugu yake ili auawe, na baba atamsaliti mtoto, na watoto watashambulia wazazi wao na kuwafisha. Je, unaona? Tunapata visa vingi leo ambavyo vinaonesha kutotulia katika familia nyingi. Baba anamuua mke wake, mke anamwekea sumu au anamuua kwa namna nyingine mume wake. Baba anaua watoto wake, anawakata shoka. Watoto wanamuua baba yao. Leo ni majanga katika familia. Upendano ule wa ndugu, ule wa awali umetoweka, maadili yameharibika. Lakini angalia migomo, kukosekana kwa ajira, mwachano mkubwa kati ya matajiri na maskini, hali jinsi ambavyo inazidi kuwa mbaya, migomo ya wafanyakazi, ajira hazipatikani, walio matajiri wanazidi kutajirika zaidi, walio maskini wanazidi kuwa maskini zaidi. Tuende wapi? Kitabu cha Yakobo sura ya 5 fungu la kwanza mpaka lile fungu la 6, neno la Bwana lina ujumbe huu kutuambia. Kitabu cha Yakobo sura ya 5 fungu la kwanza mpaka 6 anasema, haya basi enyi matajiri, lieni mkapiga yowe kwa sababu ya mashaka yenu yanayowajia. Mali zenu zimeoza na mavazi yenu yameliwa na nondo. Dhahabu yenu na fedha zenu zimeingia kutu, na kutu yake itawashuhudia, nayo itakula miili yenu kama moto.
Mmejiwekea akiba katika siku za mwisho. Angalieni ujira wa wakulima waliovuna mashamba yenu, ninyi mliozuia kwa hila unapiga kelele, na vilio vyao waliovuna vimeingia masikioni mwa Bwana wa majeshi. Mmefanya anasa katika dunia na kujifurahisha kwa tamaa, mmejilisha mioyo yenu kama siku ya machinjo. Haya ni mambo ambayo tunayaona katika dunia yetu. Gap kati ya matajiri na kati ya maskini, kati ya wanaowaajiri na waajiriwa, gap linazidi kuwa kubwa. Mwachano huo, ubinafsi, uchoyo, kujipenda ni mambo ambayo yanashamiri miongoni mwa wakaaji wengi wa sayari dunia. Ama kwa hakika Yesu anarudi. Lakini jambo la tatu ambalo Yesu, mitume pamoja na manabii waliliona, maisha, mtindo wa maisha katikati ya siku za wafalme hao na ufalme wa Mungu kusimama, ni maisha katika ulimwengu wa kiroho au maisha ya kidini. Kwanza, neno la Bwana linaonyesha kwamba wengi wangechoka kusikia habari za neno la Mungu. Leo hii wengi hawataki kusikia neno la Mungu. Ulimwengu umelikataa neno la Mungu kabisa. Watu hawataki kusikia jambo lolote lile, wako bize na mambo yao. Mikutano inapoendelea, watu hawataki kusikiliza, wako bize. Walio kwenye ajira zao wanacho mind ni ajira zao tu, wanachojali ni ajira zao. Walio kwenye mashamba wanachojali ni mashamba yao. Walio kwenye mamlaka wanachojali ni madaraka walionayo. Hawana muda wa kujiandaa kwa ajili ya umilele. Msikilizaji unayenisikiliza na mtazamaji unayenitazama, mafanikio ulio nayo ni ya muda tu. Hayo yasikufanye kwamba ukawa bize kuwahudumia wanadamu kuliko Mungu anavyoihudumia sayari hii. Kuna watu wako bize, wanafikiri kwamba huduma wanazohudumia wanadamu ndizo ambazo zitakuwa mbadala wa matayarisho yao kwa ajili ya umilele. Ukipotea, utapotea wewe kama wewe, na uliowaacha watabaki na maisha yataendelea. Katikati ya madaraka ulio nayo, katikati ya mafanikio ulio nayo, katikati ya elimu ulio nayo, katikati ya kila kitu ambacho Mungu amekujalia, tangulize Mungu. Fanya Mungu awe wa kwanza. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Ni katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 fungu la 33. Lakini hebu tusome neno la Mungu pia kwenye kitabu cha Luka 21 na lile fungu la 8 juu ya ishara za katikati ya siku za wafalme hao na ufalme wa Mungu kusimama. Luka 21 na lile fungu la 8. Neno la Bwana linasema, akasema, angalieni msije mkadanganyika, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye, tena majira yamekaribia, basi msiwafuate hao. Wengi watasema mimi ndiye Kristo. Hayo mambo tumeyaona katika dunia yetu leo. Watu wanajitangaza kwamba mimi ndiye Kristo na wanahitaji watu wawafuate. Tuliambiwa kwamba haya mambo yatatokea tunapokaribia sana na nyumbani, tunapokaribia sana na nchi ya ahadi, tunapokaribia sana na ushering in, kusimamishwa, establishment ya ufalme wa Mungu katika dunia yetu. Mimi ninaamini hivyo. Sijajua wewe mtazamaji unaaminije? Je, unafikiri ndio kwanza kuna kucha? Mimi naamini Yesu anakuja hivi karibuni. Mambo haya sio ya kawaida. Lakini jambo jingine ambalo alizungumza Mtume Paulo akimwandikia barua yake Timotheo, kwenye ile barua ya pili kwa Timotheo pana maneno yafuatayo. Timotheo wa pili sura ya 4 lile fungu la 3 na lile fungu la 4. Timotheo wa pili 3 na lile fungu sura ya 4 3 na lile fungu pia la 4. Anasema, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia waalimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Je, unaona? Utafika wakati watu watakapokataa mafundisho yenye uzima, lakini kwa kufuata akili zao wao wenyewe watajipatia waalimu katika makundi yao. Leo watu badala ya kuwa wafuasi wa Kristo ni wafuasi wa watu fulani ambao pengine wanajiita mitume, Wengine wanajiita manabii, na hao wanafanya ishara kadhaa, wanaponya wagonjwa. Watu wanaacha kumwandaa Kristo, wanawaandamia watu hao. Lakini ukiangalia kwa kina, watu hao wanaziba masikio yao wasisikie yaliyo kweli. Wanaliacha neno hai la uzima, wanafuata hadithi za uongo. Haya ni mambo ambayo tuliambiwa katika ulimwengu wa kiroho. Lakini pia kuna kudharau ahadi ya kuja kwa Yesu Kristo katika dunia hii. Hii ni ishara nyingine ambayo tuliambiwa itakuwepo. Kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ya 3 na lile fungu la 3 mpaka la 4. Anasema, mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Haya ni mambo mengine ambayo tunayaona leo. Watu ukizungumza ya kwamba atarudi Kristo katika dunia hii, wanakuona kama umechanganyikiwa. Tena wanakuja wanakuambia, toka zamani, mimi na miaka karibu 100 nilisikia toka zamani kwamba Yesu anarudi, lakini hajarudi. Wanafikiri miaka 100 ni muda mrefu sana kiasi kwamba inawapa sababu ya kutoamini marejeo ya Kristo katika sayari yetu. Lakini jambo la mwisho ni kitabu cha Mathayo 24 fungu lile la 14 ambalo linaonyesha pia ishara za mwisho wa wakati, ishara za kiroho ama ishara katika ulimwengu wa kidini. Kitabu cha Mathayo 24 na lile fungu la 14, neno la Bwana linasema hivi: tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Mtazamaji na msikilizaji, habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda, na hatimaye ule mwisho utakuja. Je, unaona jinsi leo spidi ya kuhubiri Injili jinsi ilivyo kubwa? Ni ishara kwamba Yesu anarudi. Sio kwamba watu wamechanganyikiwa wanapoendesha mikutano ya hadhara, wanaporusha mahubiri katika mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube na kadhalika, WhatsApp. Usije ukafikiri kwamba watu wanaamua kufanya. Liko jambo zito linakuja kwa dunia yetu. Mpe Yesu maisha, mpokee. Inatosha kukaa maisha ya dhambi. Hata lini utaendelea kuishi katika maisha ya dhambi? Na utapataje kupona usipojali wokovu mkuu namna hii? Mpatie Yesu, anabisha mlangoni, mfungulie. Amini kwamba anarudi. Yaache ya dunia, haya yanapita, ni kama upepo. Kubali msalaba katika maisha yako yote, umkiri yeye. Mambo yote unayoyafanya, mapito yako yote, kila unapoamka na unapolala, unapoketi na unapoamka, mkiri yeye. Na ukifanya hivyo, atayanyosha mapito yako. Utakuwa tayari kumpokea, na atakaporudi hautaaibika, bali utafurahi kumuona akirejea. Lakini jambo jingine, mtazamaji na msikilizaji, ni ishara katika ulimwengu wa kisayansi na teknolojia. Daniel 12 fungu la 4, nabii aliandika maneno yafuatayo. Daniel 12 na lile fungu la 4 anasema, lakini wewe e Danieli, yafunge maneno haya, ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka. Nibaki na kipengele hiki cha maarifa yataongezeka. Ni kweli, utakapofuatilia tutagundua ya kwamba maarifa kuongezeka lina maana mbili. Kuna maarifa kuhusu neno la Mungu, lakini pia maana ya pili ni maarifa katika ulimwengu wetu juu ya kurahisisha mambo ambayo hapo zamani yalikuwa yakifanyika katika njia ambayo ilikuwa si ya kimaendeleo. Ngoja nikupatie maarifa katika wakati wetu leo ya kuendelea katika mambo ya sayansi na teknohama yanayoonyesha kwamba tupo jirani kabisa na kusimamishwa kwa ufalme wa Mungu katika universe au katika ulimwengu. Chanjo unayoifahamu au chanjo zote unazozifahamu, Ugunduzi wa chanjo umefanyika baada ya siku za mwisho, na siku za mwisho zilianza mwaka 1798. Endelea kufuatilia masomo yangu haya, utajua kwa nini nazungumza ya kwamba siku za mwisho zilianza mwaka 1798. Chanjo iligunduliwa mwaka 1798, lakini nyambizi iligunduliwa mwaka 1854. Telefoni, simu ya mezani iligunduliwa mwaka 1876. Pikipiki iligunduliwa mwaka 1885. Ndege angani iligunduliwa mwaka 1906. Lakini bomu la atomic, wale wafuatiliaji wa historia watagundua jinsi miji ya Hiroshima na Nagasaki kule Japani ilivyoathirika mwaka 1945 mwishoni mwa vita vya pili vya dunia. Bomu la atomiki ambalo lilianza kutengenezwa na ndugu Louis pamoja na wenzake lilibuniwa mwaka 1939. Lakini mtu wa kwanza kwenda katika anga, yani the first man in space, mtu wa kwanza kuihama dunia hii, kusafiri kwa chombo kwenda katika masayari mengine, alifanya hivyo mwaka 1961. Je, wayaona maarifa kuongezeka katika dunia yetu? Ni ishara ya kwamba anarudi siku si nyingi. Lakini jambo jingine ambalo nikwambie ninapokaribia na mwisho ni ishara katika asili. Ishara katika asili, yaani katika dunia yenyewe kama yenyewe, ukiondoa watu, viumbe vya asili au mazingira ya asili. Kitabu kile cha Mathayo 24 fungu la 29 kilizungumza mambo yafuatayo. Mathayo 24 fungu la 29, neno la Bwana linasema, lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni na nguvu za mbinguni zitatikisika. Mtazamaji na msikilizaji, hapa tunazungumza matetemeko, tunazungumza jua kutiwa giza, tunazungumza mwezi kuwa damu, kuwa mwekundu kama damu, tunazungumza nyota kuanguka, tunazungumza vimbunga, mambo kadha wa kadha katika asili. Nikutajia mambo kadhaa ambayo yamejitokeza katika dunia yetu. Mei 19 mwaka 1780, majira saa 4 asubuhi, jua lilitiwa giza. Mambo haya fuatilia katika historia, utagundua ya kwamba ni kweli. Mei 19 mwaka 1780, jua lilitiwa giza, na usiku uliofuatia mwezi ulikuwa mwekundu kama damu. Halafu jua lilipotiwa giza majira ya mchana saa 4 asubuhi hiyo, historia inaonyesha kwamba hata kuku waliokuwa wamefugwa walianza kuingia ndani wakidhani ya kwamba ilikuwa tayari ni jioni. Kumbe jua lilikuwa limetiwa giza. Lakini usiku wake mwezi ukawa mwekundu kama damu. Lakini matetemeko, kuna tetemeko kubwa sana ambalo limewahi kutokea, nalo linaitwa tetemeko la Lisbon ambalo lilitokea mwaka 1755. Haya ni mambo ambayo yanaashiria mwisho katika dunia yetu. Lakini kuna vimbunga vingi ambavyo vimejitokeza. Je, unajua juu ya tsunami? Unajua juu ya Katrina? Nikwambie kidogo juu ya tsunami. Tsunami ni kimbunga ambacho kiliikumba bahari ya Hindi, na ndani ya masaa 24 watu zaidi ya 250,000 walikuwa wameshafariki, wamepoteza maisha. Na miji ya pwani iliyokuwa ni magorofa ilibaki ikiwa level, yani ilibaki kana kwamba hapakuwa na mji. Na tetemeko hilo la tsunami au kimbunga cha tsunami kilikumba zaidi nchi ya Sri Lanka. Hizo ni nchi ambazo ziliathirika zaidi, nchi ya Sri Lanka. Kidogo huku kwetu ilisogea katika nchi ya Tanzania kwenye bahari ya Hindi kidogo, lakini madhara hayakuwepo. Hayo ni mambo ambayo yanajidhihirisha kwamba Yesu anarudi. Angalia tangu mwaka 2000 jinsi matetemeko ambavyo yamekuwa mengi, jinsi mafuriko ambavyo yamekuwa mengi katika mataifa mengi. Angalia milipuko ya volcano huko DRC. Mambo haya yote yanaonesha kwamba Yesu Kristo anakuja hivi karibuni. Mtazamaji na msikilizaji, Petro wa pili sura ya 3 fungu la 13, neno la Bwana linasema Kwenye kitabu cha Petro wa pili sura ya 3 fungu la 13 anasema, lakini kama ilivyo ahadi yake mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Baada ya mambo haya kujitokeza sana katika ulimwengu wetu kama nilivyokwisha kuyataja, haya yote yatapita kupisha ufalme wa Mungu utakaosimama hivi karibuni. Swali la kukuuliza wewe mtazamaji na msikilizaji ni hili: umejiandaaje kumpokea Yesu Kristo anayekuja? Kwa sababu ujiandae usijiandae, yeye atarudi. Je, utakutwa ukifanya nini atakaporejea? Wewe unayefanya zinaa utakutwa ukidanga? Je, utakutwa ukifanya ujambazi? Wewe ambaye unafanya ufisadi kwenye ofisi za umma utakutwa ukifanya hivyo anaporejea? Wewe ambaye ni mwasherati, kijana hujaoa, utakutwa ukifanya mambo hayo Yesu anaporudi? Wewe unayeacha mwenzi wako, unaenda unafanya zinaa, unasafiri kwenda mbali, unachelewa kurudi usiku kwa sababu ya makahaba, utakutwa ukifanya hivyo Yesu anaporejea? Mungu akunasue katika uteka huu wa laana, na kisha kukufanyia hivyo atakukaribisha nyumbani ukiwa u mshindi. Bwana kubariki na tukutane tena katika somo linalokuja. Amena.